Msanii wa nchini Nigeria aliyetoa nchini Tanzania, B-Skills, anayetesa na wimbo wake A Kiss huko Abuja, ameongea na E-newz kuhusiana na ujio wake, ikiwemo kumshirikisha msanii CHB katika wimbo wao wa pamoja.
I think one of our first tracks is going to be called If Not Money, and it's talking about how we're going to spend the money when we get everything right. It's really, really going to be great. It's going to be great.
B-Skills ambaye amefarijika na kazi za wasanii wa muziki wa miondoko ya Bongo Flava hapa nchini, amewasifu wasanii hao na kueleza nia yake zaidi ya kufanya nao kazi.
I've heard about AY, and there's another song, there's a guy who sang Apunaga. It's really, really nice song, really, really nice. Probably hope to work with other people like that too, because they're really, really good. It's going to be great because it's good to promote music from West Africa, East Africa, just merge everything together and make it big and make it great. But
Sauti Sol pamoja na Just a Band wameelekea huko Austin, Texas nchini Marekani kushiriki katika tamasha la muziki la South by Southwest ambalo litaanza tarehe 9 mpaka 18 mwezi huu. Kwa Sauti Sol hii itakuwa ni mara ya pili kushiriki katika tamasha hili la siku 10 ambalo linasherehekea muziki na namna za kipekee kabisa. Onyesho la Sauti Sol limepangwa chini ya kipengele cha muziki wa dunia na watapanda katika jukwaa siku ya Jumatano na Alhamis ya wiki ijayo. Miongoni mwa wakali wengine kutoka Afrika watakaoshiriki katika tamasha hili ni pamoja na wa Nigeria Bez na Naeto C, sambamba kabisa na Seun Kuti. Tarehe za tukio la mpambano mkali wa ujuzi uliokuwa linasubiriwa kwa hamu nchini Uganda, The Battle of Champions, ambalo safari hii litamkutanisha Ghetto President Bobi Wine pamoja na hasimu wake Big Size Bebe Cool, tayari imeshawekwa wazi. Mei 4, 5 na 6 ndio siku ambazo mafahali hao wawili watapanda jukwaa moja na kuwaonyesha hadhira kwa ni nani mkali zaidi ya mwenzake, ingawa bado haijawekwa wazi ni wapi mapambano haya yatafanyika. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika, waandaji wa tukio hili tayari wameshakamilisha sehemu kubwa ya maandalizi, ingawa kilichobaki kikubwa ni swala zima la malipo kwa nyota hawa ambalo hadi sasa lipo mezani na jadiliwa. Mahasimu hawa kweli kazi ipo. Binti wa Whitney, Bobbi Kristina, amesema kuwa kufanya mahojiano yake ya kwanza na Oprah baada ya mama yake kufariki hayatokani na kutafuta kujipatia pesa kutoka mama huyo, bali kunatokana na ukweli kuwa Oprah amekuwa rafiki wa karibu na wa familia yao kwa siku nyingi. Bobbi amesema kuwa Oprah alikuwa mkarimu sana kwa mama yake na alisimama upande wake bila kumkosea hata siku moja na kuwahi kumsemea vibaya. Kwa hivyo anaamini kabisa kwa mama huyu atafanya hivyo hivyo kwake. Kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa kutoka karibu kabisa na Bobbi, Oprah alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kumfikia kwa ajili ya kumfariji mara baada ya mamake kufariki, na bado hajathibitika kama binti huyu atalipwa kwa ajili ya mahojiano hayo ambayo ataruka rasmi siku ya Jumapili.
Even if not money, oh, let's go there, let's go there, let's go there, let's go there, more way here, more way here.
Yo, yo, this is CBH from Tanzania.
And it's your boy B Skills from Nigeria.
And you're watching E! News from East Africa TV.
E-News on East African TV 5.
Yeah, picha nzuri zinapendeza sana ambazo zinaendelea kumiminika pa EastAfricaTV. Kwa kweli nawashukuru sana. Kumbuka email yetu ni enews@eatv.tv. Nikiwa kama Dominic Nyarifa naendelea kuonyesha jinsi gani ya kutuma picha zenu nzuri za video kupitia enews@eatv.tv. Hebu niangalie mwenyewe washikaji. Hili zoezi unajua unafanyaje? Unachukua simu yako kama hiyo hapo, check mwenyewe simu yako. Unachokifanya una rekodi pap, unaanza kutuma salamu. Hey yo, naitwa Dominic Nyarifa, natokea pande za Sinza, Dar es Salaam. Natuma salamu kwa ndugu zangu, marafiki zangu wa Rwanda, Kenya, Uganda, na vivyo simsahau Dennis ndani ya Sinza Dog Pound upo. Okay, na vivyo usisahau kuangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Hey, unachokifanya ni kitu kimoja tu. Ukimaliza unaenda kwenye internet cafe yako karibu pale, waambie naomba nitumie hii video clip kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Bwana, isizidi sekunde 30, iwe pungufu zaidi hapo ili iende fresh. Okay, hii ndio burudani sehemu ya maisha, usisahau. Yeah, keep it 5.